Umaskini ni kipimo, lakini umaskini ni hali ambayo inaweza ikatokea. Umaskini sio ngozi useme itaendelea kuwepo katika maisha ya mtu, ni hali tu kama ilivyo utajiri pia, kwamba inaweza ikawepo, lakini pia inaweza ikatoweka. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukafanya, lakini vikakuletea matokeo negative. Usiogope unapojikuta katika hali ya umaskini, lakini umaskini umeenda mbali zaidi. Baadhi umaskini umewanyima wanaume sahihi zaidi. Sasa karibu katika somo letu la leo ambalo tumekuandalia namna ambavyo umaskini unaumbua mapenzi ya uongo. Njoo ujifunze ili uweze kujua kwamba mapenzi sio hali ya kifedha au mapenzi sio hali ya umaskini, isipokuwa mapenzi ya dhati ni moyo. Unaweza ukawa na mwanaume maskini, lakini unaweza ukawa na mke maskini. Baada ya kuoana mkakaa na mkatumia mbinu zenu stahiki za namna gani mnaweza mkaishi maisha yenu na mkafurahia na ndoa yenu ikawa ya kitajiri kabisa. Usitumie hali ya mtu kuweza kumkataa au kumnyima. Usitumie hali ya mtu kuweza kumpa au kumkubalia. Tumia moyo wako kupima, aidha unampenda au la. Ya, karibu The Gold Voice, tumekuandalia somo mahususi jinsi umaskini unavyoweza kumbua mapenzi ya uongo. Utajifunza na utaanza kuishi maisha ambayo unayapenda na hutajuta tena. Ya, subscribe leo.